Naona chuma hiyo. Hiyo chuma wanangu, ulivunjika mkono, nilipata ajali.
Mama,
Kwa ajali yenyewe sijui, ndio maana mwana mkono una vyuma, chuma hiyo. Mimi hapa ndio hiyo chuma uliyoiona hapo kwa kwenye mkono wangu hiyo. Mkono wangu wa kulia nilipata ajali mwaka 2024 tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza ndipo nilipata hiyo ajali. Ajali ya pikipiki, japokuwa ajali yenyewe mpaka leo sijajua ilikuwaje, yani sikujua ilitokea nini, yani sijui chochote kuhusu ajali yangu. Ndio nilipata matatizo haya ya kuvunjika mkono ambao unaona una chuma, na mkono wangu mpaka leo huu una vyuma, sijautoa. Sema nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naamini nimepona. Sema ndio hivyo, na meki meki nipate hela ili niende Bombo nikatoe vyuma, lakini naamini nimepona. Lakini hata leo mimi naishi sio kawaida, nimeishi kwa neema za Mungu, lakini matatizo nilikuwa nimepata yalikuwa ni makubwa. Mpaka leo nimekuwa kilema, mkono wangu mmoja huwa haufanyi kazi, haunyooki. Leo mkono wangu siku zote uko hivyo tu, yani umepinda. Pata ajali ya pikipiki, japokuwa hiyo ajali sijui, lakini ndio hivyo ndugu yangu. Lakini namshukuru Mungu, at least sijisikii vibaya, na mkono huu hausumbui, hauumi. Ndio hapa naomba Mungu nipate hela nikatoe vyuma mkono wangu, labda nione huenda ukanyooka, lakini sawa yote, hata kama hautonyooka sitojali, kwa sababu mwenyewe nimeyakubali haya matatizo yangu, Mungu ameyaleta kwangu, nimeridhika nayo basi. Na mkono wangu hata nikienda kutoa vyuma kunyooka usiponyooka, basi namwachia Mungu, amepanga yeye.